Kwa jina naitwa Juma Idi, mzaliwa wa Morogoro. Ila nyuma hapo nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kwa sasa hivi najishughulisha na bodaboda hapa Morogoro. Ila zamani nilikuwa kinyozi, pia nilikuwa nafanya biashara ya samaki wa maji baridi. Kiufupi maisha yangu yalikuwa kidogo mazuri, yani shida ndogo ndogo nilikuwa na uwezo wa kuzitatua. Na nilikuwa naishi na mwanamke. Huyo mwanamke ndiye alikuwa ni wa karibu yangu. Basi katika shughuli za hapa na pale, huyo mtu wangu akabahatika kupata ujauzito. Alipobahatika kupata ujauzito, Mwenyezi Mungu akamsaidia akajifungua kwa operation. Umenielewa? Alipojifungua kwa maisha akawa naendelea na shughuli zangu ndogo ndogo za hapa na pale. Mtoto alipofikisha miezi 6, mabadiliko kwa wale mtu wangu yakaanza. Naweza nikarudi nyumbani usiku nisimuone, nisimkute eneo la nyumbani. Naweza nikarudi nikamkuta mtoto tu yupo mazingira ya ajabu ajabu, yeye mwenyewe asipatikane, akarudi muda ambao anaujua. Kiukweli nilibahatika kumfungulia biashara ya kuuza vitu vya wanawake kama nguo za ndani na vitu vingine. Ninapomuuliza mbona unarudi saa hizi, ananijibu kuwa anafuatilia pesa zake. Siku moja nimerudi nyumbani usiku kama mida saa 4, nikamkuta mtoto yupo kwa jirani huko amevaa chupi tu, mvua ikiwa inanyesha baridi kali. Nikamuulizia, akaambiwa huyu katoka toka saa 10 mpaka muda huo. Basi mimi nikamchukua mwanangu nikarudi zangu nyumbani, nikamwandaa, nikampikia uji, akamlisha, nikawa nambembeleza kama mida ya saa 5 nitamuona naye anarudi. Katika kumuuliza akanijibu anavyojua yeye, tukapishana kauli. Ilipofika asubuhi nikaenda kushtaki kwao. Mamake akanambia, bwana wewe kulipofikia sasa hivi naona mmeshindwana. Kama vipi mrudishe nyumbani tu, wewe muangalie mwanao. Basi mimi kama kijana nikaona siforce kitu ambacho hakiwezekani. Mwisho wa siku inaweza ikanikosti mimi mwenyewe. Nikamrudisha kwao, maisha mengine yakaendelea. Sasa mimi kama kijana siwezi nikakaa moja kwa moja peke yangu. Katika pita pita zangu nikabahatika kumpata mwenzangu mwingine, tukakubaliana, maisha mengine yakawa yanaendelea. Sasa alipo siku moja nikapata safari ya kwenda kufuata samaki Rufiji. Nilipoenda zangu Rufiji, wakati narudi nikapata ajali kuna eneo linaitwa Kibiti. Nilipopata ajali pale nikavunjika mkono. Nikawaishwa hospitali, nikapata huduma, nikarudi nyumbani. Haikupita wiki nikapata ugonjwa mwingine mpya. Yaani korodani zilikuwa zinabana kiasi kwamba yani maumivu yake hayawezi kuelezeka. Naweza nikapoteza fahamu. Naweza nikakaa yani nikapoteza fahamu ndani ya masaa 2. Yaani kianza kuuma saa hizi yani kama mfano asubuhi mpaka saa 12 jioni. Nikachukuliwa nikapelekwa hospitali ya Amana. Nikalazwa pale, nikapatiwa huduma, nikajaribu kupewa vipimo vyote, nikaonekana sina chochote kinachonisumbua. Basi nikawa napata dozi tu za kutuliza maumivu, mambo mengine akawa yanaendelea. Kazi sasa pale nikawa nimesimama huku naangalia maumivu yangu na ugonjwa wangu. Kuna rafiki yake kaka ambaye anaishi Tanga, akamwambia bwana, huyu dogo atakuwa kamefanyiwa mambo ya Kiswahili. Kama vipi tumchukue tukamwangalie kwenye tiba zingine. Mpaka hapo sasa kutembea tembei, maana shughuli zake zinasimama, maana sasa inakuwaje? Kweli kaka akasema ni kweli. Sasa hapo inapita sasa kama miezi 2 inaenda. Nikachukuliwa nikapelekwa Tanga. Kufika Tanga kuna sehemu huko wanaita Kijiko. Umeona? Nikapelekwa hiyo sehemu, yani hapo ukifika kama wewe kuna kisima hivi kimechimbwa, kama una matatizo ya Kiswahili ukiangalia yale maji utaona kama maji yana damu. Lakini kama huna shida yoyote ukiangalia kile kisima unaona tu maji yapo kawaida. Basi nikapelekwa kule Tanga, nikafanyiwa mambo mambo pale, nikapelekwa kwenye kile kisima, nikaangalia kweli nikakuta maji ni Yani kama mtu kachukua damu yani kamimina mle. Nikaulizwa unaona nini? Nikamwambia naona kuna damu. Akaniambia basi kuna mazingira ya ushirikina umefanyiwa. Kwa hiyo unatakiwa upate tiba za ushirikina ambazo unaweza zikakusaidia. Basi ndugu zangu wakaambiwa pale, wakasema sawa. Hapo hapo mimi sasa kulikuwa na vitega uchumi vyangu, nilikuwa kama na saluni. Sasa mambo yangu yakawa magumu, ikabidi sasa nikauza mpaka saluni. Umeona? Nilikuwa na boda ambao mtu alikuwa anaendesha. Kutokana na hali halisi ndio kuwepo nayo, sina uwezo wa kufanya kitu chochote tena. Ilibidi sasa na ile boda boda pia niiuze, ambayo hela zile zikachukuliwa nitengeneze hizo tiba. Umeona? Basi yule mtaalamu akasema, bwana, huyu mtu ambaye ulizaa naye ndiye amekufanyia hivi. Na kwa sababu gani amekufanyia hivi? Ameona kabla hujafanikiwa ulikuwa naye, baada ya kufanikiwa umemwacha huku ukiwa unatumia na watu wengine. Kwa hiyo hii inasipelekea yeye kutaka kukurudisha nyuma na kukukwamisha kabisa mambo yako. Umeona? Basi ndugu pale wakakutana, wakaelezeana, inabidi sasa mimi nianze tiba. Lakini nikafanyiwa tiba kama wiki. Nilivyorudi bado hali ikawa inaendelea. Nikapelekwa tena sehemu nyingine huko huko. Nikafanyiwa tiba, nilivyorudi bado hali ikawa inaendelea. Mpaka sasa ikafikia kipindi nikakata tamaa. Nikasema kwa hali niliyokuwepo nayo, kwa sababu maumivu ambayo nayapata, sidhani kama naweza nikaishi. Ni bora tu Mwenyezi Mungu anichukue niepukane na haya maumivu ambayo ninayo. Nilidiriki hata nikisema kama kuna kuwa na ukaribu hata ya silaha nini, nijichome tu au nijiue tu nione wapi naishia kuliko kupata mateso kama haya. Kuna ostazi mmoja alikuja pale nyumbani, akaja akaniona. Yaani ikorodani moja ikawa inabana, moja imevimba kidogo, lakini wakawa wanasema hernia, lakini sio hernia. Umeona? Basi akaja pale akasema, basi kwa hapo ulipofikia tujaribu kukuombea, kukupigia dua, tuone inakuwaje. Basi yule shehe akanipigia dua pale, akanipigia dua, wakaja viongozi wa dini ya Kikristo wakanipigia dua, wakaniombea. Umeona? Nikawa nahangaika sehemu nyingi, sehemu nyingi. Yaani nimeumwa kama mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Umeona? Basi ikatokea kuna kiongozi mmoja wa dini ya Kikristo, siwezi kumtaja jina lake ni nani, akanichukua akanipeleka kanisani, akaniombea, akaniambia unaamini? Nikamwambia mimi naamini. Akaniombea, akaniombea. Basi nikawa tena nikaenda kwenye hospitali ambayo ya private, nikaombea, nikapewa dawa huku natumia tu huku na huku, sielewi naponea wapi. Yaani mtu yote akiniambia kitu fulani mimi naamini. Yaani chochote mtu anachotokea akiniambia naamini kutokana na maumivu ambayo nayapata. Basi ikafika mwaka 2023 mwezi wa kwanza ndo mama akanihitaji nirudi Morogoro. Akaniambia basi kwa sehemu uliofikia huko kunahitajika kodi na hapo ulipo maisha yako ndo kama hayo. Ni bora urudi nyumbani kwanza usikilizie uone inakuwaje. Basi mimi nikatoka zangu huko nikarudi hapa nyumbani. Mwaka 2023 kwenye mwezi wa pili ndo nikawa napata sasa afueni, maumivu yale yakawa siyasikii, naweza nikakaa, naweza nikatembea. Basi ndio nikawa nikikutana na mtu akiniambia dini nikuombee nakubali. Basi nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa maumivu sina tena, na sijawahi tena kusikia hilo tukio la maumivu tena. Nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia. Ushauri wangu kwa vijana ambao tunahitaji kuwa kwenye mahusiano, usimkurupukie mtu, yani umemuona tu ukaanza kumkurupukia. Kwanza mchunguze, angalia tabia yake, anafaa. Maneno sio umekutana leo, kesho unaanza tena kupanga naye maisha.
Sababu hujui huruka yake, hujui tabia yake, hujui alipotokea. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana ndio huo, tusikurupuke. Yeah.